Usiogope tena,
Fear no more.
usiogope tena.
The hyenas will run away
Fisi wote watakimbia leo,
because the Lion of Judah has come.
maana simba wa kabila la Yuda amekuja.
Can I borrow your handkerchief?
Naweza kukuazima handkerchief yako, chukua.
Look at this, guys.
Anazima handkerchief yangu.
I want to tell you another story. Can I do that?
Naomba nikuambie kisa kingine. Ninaweza kukuambia kama uko tayari, punga nijue.
How many of you would like to hear another story?
Wote mnataka kusikia kisa chenyewe.
Huh?
Sawa?
Can you wave at me if you want to hear another story?
Hebu nipungieni kwa nguvu kama mnataka kusikia kisa chenyewe.
You want to hear another story?
Mko tayari?
Listen.
Sikiliza.
There was a farmer that went out on his field one morning,
Palikuwa na mkulima aliyetembelea shamba lake siku moja asubuhi,
and he heard a little mouse squeaking.
na akasikia kama vile panya mdogo anapiga kelele.
The mouse was in terror.
Yule panya alikuwa anatetemeka.
And suddenly he saw the mouse on the ground.
Na kisha yule baba akamwona yule panya alipokuwa.
The mouse was frozen to the ground.
Na yule panya alikuwa kama amekauka pale aliposimama, anatetemeka mwili wake wote.
It shivered in his whole body. And he was looking in front of him.
Na alikuwa anaangalia mbele.
And the farmer sat behind the mouse
Na yule baba akainama akaangalia nyuma
and looked towards where the mouse was looking.
na akaangalia mbele. Kwa nini yule anaangalia kule? Yule
5 meters from the mouse,
mita 5 kutoka pale alipokuwa yule panya.
there was a snake rolling in on the field.
Oh, kulikuwa kuna nyoka anajizungusha, anatembea kumwelekea panya.
The snake had locked eyes with the mouse
Kilichokuwa kimetokea ni kwamba yule nyoka alikuwa amelinganisha macho yake na macho ya panya.
and was hypnotized in the mouse with fear.
Na kwa ajili hiyo panya akashikwa na hofu asijue cha kufanya, akaganda.
The mouse was spellbound by fear,
Kwa hiyo ile hofu kubwa ilimfanya panya agande pale alipokuwa, hawezi kusogea.
didn't dare to move. And he was soon going to be the snake's breakfast.
Na muda si muda angeenda kuwa chakula cha asubuhi cha yule nyoka.
But the farmer,
Lakini yule mkulima
he took out his big handkerchief from the pocket
akachukua kutoka kwenye mfuko wake kitambaa chake kikubwa cha mkononi
and he made a knot.
na akakifunga kwa namna ya kwamba pameonekana kama amekifunga.
And he went in between the mouse and the snake.
Na kisha akaenda katikati ya yule nyoka na yule panya.
And he put the handkerchief right where the mouse was looking at the snake.
Na kisha akaweka kile kitambaa kikazuia macho ya panya yasimwangalie yule nyoka.
He cut off the vision.
Akakata mawasiliano ya kuangaliana.
He cut the witchcraft.
Akakata ule uchawi wa nyoka.
He cut the hypnosis.
Akakata kile kilichokuwa kimemfanya panya akauke.
He cut the spell.
Akakata kile kilichomuunganisha.
And when the mouse couldn't see the snake's eyes anymore,
Na sasa panya alipokuwa hawezi kuona tena macho ya nyoka, akarejewa na uzima wake, akakimbia kujificha.
it ran for safety. And the snake lost his breakfast.
Na kwa ajili hiyo nyoka akamkosa yule panya asiwe chakula chake cha asubuhi.
Are you listening to me, Mwanza?
Mwanza, mnanisikiliza?
Can everybody wave at me?
Naomba mnipungie mkono kwa nguvu.
Are you listening tonight?
Mnanisikiliza?
Tonight I've come to preach the gospel to you.
Leo nimekuja kuhubiri injili kwenu.
I've come to tell you about Jesus,
Nimekuja kuwashuhudia habari za Yesu aliyekufa msalabani,
who died on the cross, who shed his blood for you,
aliyemwaga damu yake kwa ajili yako, anayetaka kukutakasa.
who wants to cleanse you. I've come to tell you not even death could hold the Son of God.
Ninataka nikwambie hata kifo hakikumuweza.
He defeated death.
Alishinda kifo, alishinda magonjwa, alishinda mapepo na shetani.
He defeated sickness. He defeated demons and devils. When I preach the gospel to you,
Ninapohubiri injili kwenu,
the gospel is God's blood-sprinkled handkerchief.
basi injili inafanana na kitambaa hicho cha mkono, lakini kilichonyunyuziwa damu ya Yesu.
And when I preach the gospel to you,
Na ninapohubiri injili kwako,
his handkerchief lands right where you are.
hicho kitambaa chenye damu ya Yesu kinaanguka hapo ulipo.
And all you can see is the empty cross.
Na kile unachoweza kuona tu ni msalaba ulio mtupu.
And all you can see is the risen Jesus.
Na unachoweza kukiona ni Yesu aliyefufuka.
And the devil who has kept you hostage for years,
Na yule shetani ambaye amekufanya uwe mtumwa na mateka wake kwa miaka,
and the devil who has spellbound you with fear for years,
na yule shetani ambaye amekufunga kwa hofu kwa miaka,
he will lose his meal like a snake.
atakukosa na utawekwa huru.
Are you listening to me today?
Je, mwanisikia jioni ya leo?
Tonight the gospel cuts the witchcraft.
Kwa hiyo leo damu ya Yesu inakatilia mbali uchawi.
Tonight the gospel cuts the fear.
Injili inavunja hofu.
Tonight the remedy has come to you.
Jioni ya leo nguvu ya ukombozi imekuja kwako.
Tonight medicine has reached you.
Leo neema imekufikia.
Mwanza,
Mwanza,